Story na Harmonize akakataa kuitwa yeye ni kijana wa Diamond. Wewe kwako unakubali kuitwa kijana wa Diamond au kwako pia inakutatiza?
Mimi kijana wa Diamond sasa nimeshakwambia hapa, lazima ukubali kushuka. Hata Harmonize kijana wa Diamond.
Mm.
Na ndio maana hata akiongea haichange ukweli kwamba ni kijana wa Diamond. Lakini nyinyi mnashindwa kujua message anayoituma pale.
Mhm.
Message anayoituma Harmonize, atumi message kwamba anamchukia Diamond.
Mm.
Anatuma message ya kwamba anataka watu wampicture yeye kama yeye na vitu vyake.
Mm.
Isitumikane kama mtu mwingine aonekane anakuwa mkubwa kuliko yeye.
Mm.
Lakini sasa kwenye maisha kuna vitu huwezi kuvikataa. Yaani huwezi kukataa kwamba ili ufike kuna watu walikushika mkono. Yaani Harmonize hata atangaze atembee na magari barabara nzima, mimi sio kijana wa Diamond, haichange. Na ndio maana Diamond hawezi kusema atajibu aongee.
Mm.
Ila mnatakiwa mjue season tofauti tofauti. Harmonize angekuwa na chuki sana na Diamond, asingekuwa anakutana naye anamkumbatia, mara anamfuata anamsalimia. Ha?
Mm.
Hizo interview anaongea akiwa mbali, lakini akutana na Diamond anaongea. Mimi nitakupa hiyo ukweli na siri ambayo hujui.
That's nice.
Ukiona watu wanatupiana maneno vile wanaongea, ni watu ambao wanakubaliana sana.
Kabisa.
Yaani Harmonize alikuwa anamkubali sana Diamond. Na Diamond alikuwa anamkubali sana Harmonize. Kwa hawa watu kitokea wamepishana, kila mtu anakuwa na ndimu. Ni watu ambao wana maani, ni huba.
Mtu anatafuta chumvi.
Unanielewa sijui, ni watu ambao hata Mbosso.
Yeah, sure.
Diamond anampenda sana Mbosso. Yaani utamuua. Kwa sababu Mbosso kila kitu atamwambia Diamond, bwana kazi yangu nataka. Kwa hiyo kitokea umepishana, kila mtu anakuwa na hasira. Hivyo ushakuwa na mtu ambaye unampenda sana afu mmepishana, mnakuwa kama ni maadui kufa, lakini ni upendo uliozidi.
Umepitiliza.
Mm.
Harmonize ni msanii pekee aliyofuta tuzo za Diamond. So kweli?
Kabisa.
Harmonize alikuwa kutoka safari anamletea nguo Diamond. Jeans nini. Kwa Diamond akiona mtu kama yule amepishana lazima imuume sana. Au Harmonize akiona mtu kama yule ambaye alimuonyesha respect kama yeye amegombana lazima imuume sana. Kwa ukiona maneno yanakuwa ni mengi, ni love iliyopitiliza. Mimi naamini hata kuna kipindi Harmonize alimcheck sana Diamond.
Mm.
Hata alikuwa na post Instagram kwamba sitaki ugomvi tena, we family bro, au kuandika.
Mm. Nalanda.
Kwa hiyo musi concentrate na alivyosema tu mimi sio kijana.
Yeah.
Uangalie na pale pia alivyosema anamkubali sana.
Mm.
Kwa hiyo ni watu ambao kiukweli wako deep.
Yeah.
Deep in love.
Watu ambao wako deep. Hamna wana, yani Harmonize anamkubali sana Diamond.
Yeah, sure.
Vitu vingi sana akajifunza kwa Diamond.
Mm.
Kabisa.
Diamond akamwambia chora tatu, Diamond akamwambia toboa masikio, Diamond akamwambia hivi, yani manjia yake strategy sijui wanawake sijui nini ni Diamond.
Mm.
Au unakosea?
Kabisa.
Na Diamond pia naye anampenda sana Harmonize, mipango yake Harmonize anakuwaga mnyama sana kwenye hivi vitu.
Kijana wake.
Mpaka Wasafi pia anasema hivyo.
Hata kesho ukimkuta pale anaweza kukwambia bana, sema amo alivyotia na nilizo bleach.
Hata kesho kutwa.
Yaani watu wanakubaliana.
Ah, kwa Mnyamwezi.
Ni wanafahamiana, ni familia ile.
Kabisa.
Yes, kwa hiyo it's always like that. Na mimi naamini kabisa kwamba kitu ambacho anakuwa anataka mtu ambacho hataki mtu, ambapo anakuwa anaona michongo yake haiendi kama wasanii wake, sio anaona kama alifanyiwa fitna, anakuta anaona tena sijui mara alitokea afanye kitu gani kimezuiliwa. Kwa hiyo yeye anakuwa anaumia kuona kama mtu anayemkubali sana kama anaamini anamwekea vizingiti. Lakini watu wanapendana sana. Yeah.
Sawa RAYVANY, kwa sababu tuko na wewe hapa na tukikuacha
If you don't know, inaitwa Oma Matetema, imetoka mwaka jana. Mwaka jana na sasa hivi inaweza kana miezi 8 7. Na iko na milioni 100 na.
Wanazichanganya sasa.
Iko na milioni 100 na. Kwa hiyo what I'm telling you ni kwamba tunachokifanya hatufanyi tu kwa ajili yetu, tunafanya kwa ajili ya taifa na generation inayokuja. Wewe unaweza ukasema unaongea au unataka umdogoshe Rayvanny, huwezi bro. Huwezi bro. Yaani mtu hata ongee eti media sijui nani eti wewe hamna kitu. I see you like a stupid kwa sababu I'm telling you, nikimaliza interview na wewe hapa nasubiriwa na Rolls Royce nje hapo.
Rolls Royce.
Do you know how much it cost? Huh?
So much.
What are you talking? Nikilala kwangu sina haja ya kuwasha feni au AC.
Yeah.
Napigwa na upepo wa Mungu. Niko rooftop. Sina nyumba za kukaa ghorofa mbili mimi.
Sure.
I'm not bragging, but I'm telling you kwamba vitu vingine unatakiwa ujifunze. I'm not ready to wait kwa watu ku appreciate au vipi. I'm doing my own things. Lakini kwa wale wote ambao nimeona comments zao, watu kwenye industry, mashabiki wengine wanao appreciate, nawashukuru sana kwa sababu inakupa moyo, inakupa nguvu ya kuendelea kumove na kuendelea kupush na kuendelea kusonga mbele. Wakati namtoa mdogo wangu Kuslav, kila mtu alikuwa anaongea amna kitu, msanii sijui hajafikisha hata 10 ngapi, sijui hajafikisha ngapi. As I'm talking to you right now, anakaribia miezi miwili tu, YouTube ana 20 million. TikTok ukiingia ikitoka finale inafuata ngoma yake kwa namba. Unanielewa sijui? Na ni msanii ana miezi hiyo miwili.
Dance for Me.
Dance for no, Moyo, lakini Dance for Me pia.
Okay.
So what I'm telling you ni kwamba Mungu akikubless, anakubless tu, hata watu wakiongea, uhalisia unabaki. Kwenye hii dunia ambayo tupo, hutaki kuchanganywa na maneno. Hutaki kuvurugwa na mtazamo wa mtu. Ni kitu chake anachoongea. Hata interview nayo ongea hapa, kuna mtu mwingine atakuwa amekaa chini, kakaa kwake atatukana chini. Lakini hata ukitukana, hata ukisema, hata ukifanyaje, you cannot change uhalisia. Uhalisia unabaki uhalisia. Kama mtu anafanya vizuri, anafanya vizuri.
Asifiwe.
Anasifiwa. Na mimi si nishasifiwa sana mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo muda huu ulipofika ni muda wa action tu. Mimi nafanya action tu. Sisubiri unisifie au ni criticize taja wasanii wako wakali, wasifie wasanii wako wakali, lakini mimi I'm doing my things. Alafu wewe mwenyewe utakuja utaniambia.
Sawa, Rayvanny, kwa sababu umetoka Canada na mashabiki wengi baada ya kuona ile main event ambayo Nora Fatehi alifanya performance, question mark zikabaki, kwa nini Rayvanny hatujamuona kwenye main show?
Sasa okay. Zote ni main show. Kwa sababu nilofanya mimi sio fun festival. Niliona kuna mtu anachanganya. Anasema Rayvanny kafanya fun festival. No, that was countdown concert. Yaani unajua ile Christmas au mwaka mpya ile. Siku kunakuwa kuna countdown ya kwenda kwenye mwaka. Ule muda ni muhimu sana kuukaribisha mwaka. Yaani ule muda wa mafataki ule ni muda muhimu sana kuukaribisha mwaka. Kwa hiyo countdown concert ni show muhimu sana. Yaani kiufupi sisi ndo tumekaribisha ceremony zote. Kwa sio show ndogo. Zote ni main, lakini walio perform wote Rema, Burna Boy, mimi nimefanya countdown concert, Davido kafanya countdown concert as well. Lakini kina Rema, Burna Boy, Tyla wale wamefanya opening ceremony kwa sababu walikuwa wana FIFA songs.
Tyla.
Wana nyimbo za FIFA na ndio maana Rema hajaimba Calm Down. Wala Tyla hajaimba si Water si ngoma gani. Kaimba nyimbo za FIFA. Nakuuliza wewe sasa, ulinisikia mimi nimeimba nyimbo ya FIFA? Eh? Ningeenda kuimba nini pale?
Tetema.
Tetema. FIFA Tetema.
Ingekuwa noma hiyo.
So it's about understanding too. Ningekuwa nimefanya official song ya FIFA, of course ningeenda kuimba kwenye opening ceremony. Yeah. Na pia ni mimi mwenyewe tu. I was not available by the time napigiwa simu na kina Nora, sikuwa available, walimtafuta Vegedream yule Mfaransa. Kwa wamefanya na ikawa ni wimbo ambao umepita kwenye album ya FIFA. So that's why uliona wasanii wote walio perform walikuwa na nyimbo za FIFA na mimi nilikuwa sijafanya.
So na wewe ulitakiwa uimbe wimbo wa FIFA.
Ningeimba lakini nilikuwa timing zangu zimepishana.
Okay.
Lakini I believe kwamba next time we'll do big things.
Oh yeah.
Sasa Rayvanny, kwenye hili tusipomsifia Nora Fatehi tutakuwa tunasema uongo.
Kabisa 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 kabisa.
Na niliona kabla ya kuelekea Marekani ulikuwa naye Zanzibar pia.
Yeah. Nora, she's my queen. Yani we family and namshukuru sana kwa opportunities zote. Tulianza kufanya kazi muda mrefu na kazi zote zimekuwa successful na of course yeye mwenyewe anaiona chemistry na most of the time hata yeye akienda kwenye show sometimes, kwa mfano tukienda kwenye harusi ya show India, wakati naenda kwenye harusi akaniambia hawa watu waliniita kuperform, lakini wakaniambia huwezi perform mwenyewe, nataka uperform na huyu mtu. Walituona kwenye Expo Dubai wakati tuna perform wote, kwa hiyo tukaenda tukaperform wote. Kwa hiyo ni watu wachache ambao unaweza ukafanya nao kazi lakini bado wakakulink up kwenye vitu vingine. Of course FIFA walimreach out Nora kwanza. Walimreach out Nora kwanza, baada ya kumreach out yeye baadaye ikatakika na mimi pia niwepo. Kwa sababu katika nyimbo ambazo Nora anabidi aziimbe, of course angeimba na Tetema ambayo itakiwa mimi niwepo. Lakini angeweza kuamua asiiweke pia. Sasa baada ya hapo ilibidi sasa ndo Nora akanicheki kwamba yo, you have to talk to FIFA kwa sababu you have to come. Unanielewa sijui? Kwa hiyo nikamwambia okay, akaniambia sawa watakucheki. Baadaye ndo akaja wakanicheki FIFA wao wenyewe, kwa sababu haishiagi tu kwamba mimi nimekutaka wewe njoo afu ukaja. Lakini kitu kingine pia, rais wa FIFA mimi nilikutana naye Arusha. Tulikuwa tunafanya nini gani ilikuwa ile? Ilikuwa ni CAF, I don't remember. Ilikuwa kama 2022. Tukutana naye nikapiga naye story sana, nikachukua na namba yake. So wakati tuko Zanzibar na Nora alikuwa wanaongea na Nora kwenye simu. So baadaye nikaongea naye na mimi na nikaongea na vitu. Sasa vitu vingine siwezi kuviongea, ndimu zangu siwezi kuziongea hapa. Kwa hiyo yes, ni kwenye dunia ambayo tupo ndugu yangu.
Mwaga mchele.
Mtu asikwambie shukuru wewe uko media gani?
Seven Media.
Ushukuru sana Baba Levo. Wewe uko media gani?
Rick Media.
Ushukuru sana Rick Media wewe dada.
Hata wewe unayeongea una mtu wa kumshukuru pia. Kwenye haya maisha ambayo tupo, kila mtu alifika sehemu kwa kushikwa mkono. Asingekuwa Diamond bila mzee wetu nani yule Papa Misifa. Kwa hiyo Diamond akitembea na Rolls Royce inabidi tumwambie mshukuru sana Papa Misifa. Kwa in life you have to know, iwe kwenye siasa, iwe kwenye shule, iwe kwenye kazi, lazima ushikwe mkono. Hata kupata kazi. Wewe umesoma na kila kitu, bila kushikwa mkono unakuta kupata kazi ni nini? Ni ngumu.
Ni kazi.
Mdogo wangu hapa yuko next level. Kafanyaje?
Kashikwa mkono.
Kashikwa mkono. Kwenye maisha ambayo tunaishi sisi, usimcheke tu mtu, mshukuru sana huyo dada. Huo ni mkono. Wewe mwenyewe unaweza kuwa unaongea huko kwa kaka yako, huko kwa dada yako, mshukuru sana dada yako hiyo nyumba unaokaa. Umenielewa sijui?
Rayvanny, hapo hapo kwenye unacho
Iko hivyo. Kwa kwenye maisha nataka nikwambie mimi nisingekuwa Rayvanny labda kama nisingeenda kwenye freestyle nikakutana na kina Babu Tale, Madi, Diamond mpaka kufika hapa. So in life utaki kusema eti mimi jemedali naenda mwenyewe, FIFA ndaingia tu. Unaingiaje kiongozi? You need people around you. It's always like that.
Nilitaka nikuulize hapo unaposema kushukuru kushikwa mkono.